Habari za muda mpenzi mtazamaji wa Nebuye TV, karibu sana katika channel yako ya Nebuye TV. Kama kawaida yetu, tuko tunakuletea makala yetu mbalimbali ambayo hususan inahusiana na swala zima la ufugaji wa bata. Kwa siku ya leo tu katika store ya mfugaji wetu. Mfugaji wetu bana amejipanga vizuri sana kwamba kwanza anahitaji pongezi na pia anajua kitu gani anachokifanya. Kuja kuangalia hii ni store ambayo amejaza chakula tupu cha bata. Kwa hiyo ina maana hata kama kinyesha mvua mashineni kule chakula kikiwa hakipo, ila yeye ameweza kujiandaa kwa ajili ya swala zima la ufugaji. Kwa hiyo ndugu mkulima au mfugaji, maana mfugaji na mkulima ni wale wale, lakini ndugu mfugaji, kuna mfugaji wetu mwenzetu kule huko nyumbani anatazama sasa hivi video hii, anataka naye aweze kuangalia kwamba aweze kuona kwamba aone kwanza humu ni nini.
Ndio. Ndio, ni kweli. Ni kweli. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nakumbusha tu kuweza kusubscribe, kulike na comment. Hizo ni pumba. Hizi ni pumba za nini hizi?
Hizi pumba za mpunga, ndugu mtangazaji. Kama hivyo unavyoziona na hizi mimi huwa nanunua mashine zile za kuboa mpunga nanunua.
Ehe. Kwa maana kuna
Kama hivyo sio hizi tu. Gunia lingine hili hapa. Na sio hili tu. Yako mengi ndugu mtangazaji, na mandhari pia kama hivyo unavyoona nimeweka sehemu ambayo yani hata kama inyeshe mvua haiwezi chakula cha mfugo wangu kikaathirika. Kwa hiyo cha kwanza ni kutengeneza mazingira ya kuwa kwamba chakula changu hiki ambacho nimekiandaa kwa ajili ya mfugo wangu kiwe katika usalama zaidi.
Sikishe kaloana.
Kisije kuloa. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona
Maana kuna mtu mwingine anatamani kule kufuga lakini hajui kwamba banili chakula store yake ya chakula kitakuwa sehemu gani.
ya
Anafuga akitegemea kwamba kila siku asubuhi au jioni akachukue pumba alete, akachukue pumba alete. Kumbe ni muhimu sana kwa walau kuandaa mazingira ya chakula walau cha mwezi mzima unacho.
ni kweli ndugu,
Ndio unaanza kuanza swala zima la mifugo.
ni kweli ndugu mtangazaji.
Ehe,
Kwa hiyo hiki ndio ambacho chakula ambacho ndio kinafanya ambacho bata wangu waweze kunenepa, wawe kwenye hali ya ustawi wa hali ya juu
umesema kwamba hizi ni mapumba ya mapumba ya mpunga hapo ya aina nyingi sana.
ya mpunga.
Kuna baadhi ya mashine zinatoa pumba aina mbili, kuna yale makubwa, yani yale manene, na kuna hizi laini. Hizi ni za aina gani? Laini au zile nene?
Hizi ni laini ndugu mtangazaji. Hizi ni laini kama hivi unavyoziona. Ni kwamba zipo kwenye ubora, na sio hizi tu. Hizi ni
Na pia hizi za muhimu sana kwa sababu kama ukija kufuatilia wataalamu wanavyokuambia kwamba hizi pumba za mpunga hizi huwa zinasaidia sana kwenye swala zima la kuongeza virutubisho kama protini, maana ina vimchemchemi kwa ndani mle, na pia inaongeza nguvu, yani wanga au starch kwenye nini, kwenye mwili wa bata.
ndio. Ndio. Ya. Bila shaka. Ya. Ya.
Kwa hiyo maana bata wako wanakuwa wanalishe sana.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo jamani, mtazamaji, nafikiri unatazama unaona vizuri.
Bila shaka. Ni hizi ndugu.
Kwa hiyo ina maana hapo protini inapata wanga hapo, inapata nguvu, kwa bata wako wanakuwa na joto, wanakuwa wako vizuri.
Ya, ya, ya. Na zingine hizi hapa ni za mahindi ambazo unatoka kuziona hapa, ndugu mtangazaji.
Ehe, na zingine zipi?
Hizi ni za mahindi hizi hapa kama hivi unavyoziona, hizi hapa ni za mahindi. Kwa hiyo hapa ni tofauti kama utakuwa unaangalia kwamba hizi ni za mahindi, hizi za mpunga.
Kwa sasa hizi ana tofauti, wanakula kweli hizi nani?
Kwa hiyo hapa ni
Tofauti kabisa. Za mahindi zinakuwaje? Za laini hizo zinakuwa laini au?
hizi pia nazo laini ndugu mtangazaji, kama hivi unavyoona. Hizi ni laini na zote zina ubora, lakini hizi ndizo zenye ubora zaidi, kwa sababu hizi ndizo zenye virutubishi zaidi, kwa sababu mahindi yasiyokobolewa, hata kama kwenye ugali wake, ugali uliokoboa na usiokoboa unakuwa ni vitamini, ni ugali ambao usiokoboa. Kwa hiyo humu ndimo zipo virutubishi vya viumbe vyako, ya maana kama vile ni bata kuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo
Kwa hiyo unamshauri hata aliyoko nyumbani kule ajitahidi sana kupa bata pumba za mahindi, ajitahidi sana sana, kwa sababu virutubisho vile vyote, protini yote imo ndani huko.
ndio, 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 ndio. Ya.
Ndio jambo zuri sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapa jinsi sasa tunaenda kwa jinsi ya kuchanganya.
ili tuone kama je wanachanganyaje, maana mwingine huenda akawa hajui.
Ndio. Ni kweli. Kwa hiyo hapa cha kwanza ninakuwa ninachota. Kama ni hivi kidogo, ninachota. Yaani hapa na wakati ili uone ndugu mtazamaji jinsi ya kuchanganya, naweka hapa.
Ili mtu aliyoko nyumbani kule aweze kutazama aelewe.
Kwa hiyo hapa bana, hapa ndo nachanganya sasa. Hapa nachanganya kama hivi una kutazama ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo maana ufugaji inabidi ufanye maandalizi mazuri.
Hapa nachanganya kidogo. Ehe, nachanganya hivi.
Maana mpaka cha kuchanganyia unacho, lakini cha kawaida tu ambaye kama hauna kitu kama hicho unaweza kata mwenyewe dumu nyumbani ukawa unachanganyia.
Kwa hiyo hapa ninachanganya. Ehe, kwa kisha baada
Sio lazima uwe kama na cha huyu, maana huyu ni mkulima au ni mfugaji ambaye ni mzoefu.
ya kwa hiyo tunatoka hapa sasa, nitaenda kwenda kuangalia sasa jinsi ya kuweka kwenye kifaa chao cha kulia mfugo wangu wa bata.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji bana, nakukumbusha uweze kusubscribe, ufuatilie, na maana unapata mafunzo ya vitendo, unapata mafunzo ya vitendo hatua kwa hatua.
Ndio. Kwa hiyo hii baada ya hapo ndio unafika hapo unatia kwenye chombo chao. Ukishafika hapa
Chakulia utii chini, kuna wengine wanaweka chini bana.
hiki ni cha kulia ya hiki cha kulia. Kwa hiyo hapa nachukua kijiti ili kwa ajili ya kuweza mfugo wangu ili nichanganyie. Hapa nachukua mti maybe nachukua mti wangu hapa mfano, hapa nachanganya sasa. Ili kama hivyo unavyoona, nachanganya.
Hata kwa mkono unaweza kuchanganya.
Hata kwa mkono, lakini hapa kuna vifaa ambavyo tunavaa hapa, mimi sivaa vifaa vya kazi rasmi. Hapa ndio navaa glove mkononi, ili kwa ajili ya kuchanganya. Kwa hiyo hapa nikikosa glove ndo naona nachukua kijiti kama hivi nachanganya, ndugu mtangazaji, kama hivi nachanganya. Nachukua na maji kidogo, nachukua na maji nawekea bata hapa. Sasa nachukua maji kidogo, unawekea, unachanganya na maji kidogo tu ili kiwe laini laini.
Ndio huwezi kulika.
Ya kwa hiyo baada ya hapo napatia bata wangu naruhusu waje kula chakula na nachanganya.
Kwa mpenzi mtazamaji, nakukumbushia kusubscribe, kulike na comment, na haya maandalizi ni ya kawaida tu ambao wewe pia hata kama ni mfugaji mdogo unao uwezo wa kufanya hivyo ukiwa uko nyumbani, kwa sababu ni kitu cha kawaida unaweza kufanya asubuhi ukaondoka na kuendelea shughuli zako huku mazingira bata wako ukiendelea kula chakula na mambo mengine yakiendelea. Ehe, una kitu kingine cha kuambia watazamaji wetu?
Cha kuwaambia ni kwamba wao wanataka wajishirikishe kwenye ufugaji wa bata na pia waweze kuwatunza bata katika mazingira yaliyo sahihi, ili bata wao wawe kwenye hali nzuri. Kwa hiyo nawashauri kwamba tushirikiane pamoja kwenye ufugaji wa bata, basi najua manufaa ya kufuga bata wao wataiona.
Kwa mpenzi mtazamaji, ndo huko nyuma ni banda la mfugaji wetu, ndo banda lake ndo hili hapo.
Ndio.
Ni mfugaji mkongwe sana. Unakaa miaka mingapi kwenye jambo hili la ufugaji?
Sasa hivi na miaka takriban 10.
Unafuga bata.
Miaka 10 nafuga bata. Miaka 10 bata nafuga. Na nashukuru naona mafanikio kwa sababu bata sasa hivi umekosa kuuza 20,000 bata mmoja. Kwa hiyo nashukuru, hapo nilikuwa na bata takriban kama 50.
Wote umewauza msimu wa sikukuu.
Nimeuza bata msimu wa sikukuu na misimu mingi, misimu ya mwaka mpya. Watu wengine wanakuwa wapenzi wa bata, basi mtu anakuja bana, mimi nataka bata bana nikale leo nyumbani. Nafika namuuzia hapo 20,000. Kwa hiyo bata ni ana hela. Ila uweze kumboresha, uweze kupata
Kwa changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye swala zima la chakula? Maana yaani kwenye shida ya chakula, labda vyakula havipatikani kwa wakati, au labda pumba zinakuwa zina bei kubwa, au pumba zinaloana, au shida gani kwenye swala zima la upatikanaji wa vyakula?
chakula. Ndio. Kuna sehemu inasema bwana ndugu mtangazaji, kuna sehemu inasema kwamba maji ukishavulia nguo lazima uyaoge. Haina budi wewe hapa maji wewe uyaoge. Kwa hiyo mimi nisema kufuga bata, basi kwa mazingira yoyote ambayo nataka kutokea mimi kwenye mbuga nao, maana kwamba hata kama zikawa kwenye swala la pumba labda ni bei kubwa, mimi nitanunua tu, kwa sababu tayari mimi nishaamua nifuge bata na nafasi naona ya maana kwamba pesa ile ile ya bata ambayo ninauza ndio ile ambayo mimi naenda kununulia chakula.
Au kama pumba labda zikiloana lazima uzianike. Unatoa unaanika, watu wanakushangaa. Jamii ya kushangaa kweli.
Hao wanashangaa. Wanashangaa, lakini kwa hiyo wanaojua kwamba mimi nafuga nini ndani mwangu hawezi kushangaa kwa sababu kuna baadhi ya watu mimi kwangu wanakuja, wanakuja wanaangalia, wanatalii, kama mfuga nyinyi leo ndio, kama leo mfuga ndugu watangazaji kwenye yangu hii ya ufugaji wa bata, basi na wengine wakuja hivi kuja kushangaa, wanashangaa basi wanaondoka, wanakuja wengine wanaondoka.
Wanatalii kama tulivyokuja sisi, kama utalii wa ndani kuja kushangaa. Basi sisi tunashukuru sana. Sisi tunashukuru sana.
Ndio, ndio, ndio,
Ehe, ndugu mfugaji, tumeweza kujifunza vitu vikubwa sana.
ndio,
Ehe, kwa hiyo ina maana tutamshauri pia mfugaji mwenzetu aliyoko nyumbani kule, naye aanze taratibu wa ufugaji wa bata, kwani inawezekana.
ndio,
Na kama tumeangalia kuhusiana na swala zima la chakula, kwamba chakula chao hakina changamoto kubwa wala hakina shida sana.
ndio, ndio.
Kwa hiyo ni mambo ya utayari tu, ili kusudi wao pia na wao waweze kuanza mazingira mazima ya nini ya ufugaji wa bata. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu mtazamaji, pia tunakukumbushia kuweza kusubscribe, kulike na comment, na mwisho mwa video hii ndio mwanzo mwa video nyingine bomba nzuri ambazo zinahusiana na swala zima la ufugaji wa bata. Tunashukuru sana.
Asante, nashukuru.